Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wa huwa ala kulli shay'in qadir la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa ashhadu man la nabiyyun ba'dahu sayyidina wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam khatamul anbiya'i wal mursalin wa huwa al-mab'uth liyutammima makarima al-akhlaq طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. صلى عليك الله يا علم الهدى. والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين صلوات ربي وسلامهم عليهم أجمعين. وارض اللهم عن آل بيت رسول الله الطاهرين الطيبين وأمهات المؤمنات أزواجه الطاهرات وصحبه الأوفياء وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله anhum wa anna ajma'in. Amin. Waumini, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mola wetu muumba na tunamtukuza yeye, ndiye mkwasi mwenye kutukuka aliyetakasika peke, na vile vile ndiye hakimu wa siku ya hukmu, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Na tunamtakia rehma na amani zimfikie mjumbe na nabii wake wa mwisho Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mitume na manabii waliotangulia. Tunaangalia kwa ufupi na kwa umuhimu swali la kwanza katika Quran, kwa sababu Qurani inaeleza kuhusu ilmu ya kuifahamu. Ni lazima kwanza idhibitiwe na elimu ya fiqh, elimu ya sharia, na maswali pamoja na jawabu ndio mwanzo wa elimu. Swali ndio ufunguo au nusu ya elimu ni swali, na nusu ya pili ya elimu ndio maelezo yake ya kukamilisha elimu. Kwa hivyo leo biidhnillahu taala tutaangalia swali la kwanza katika Qur'ani, alafu tufuatilize na maswali yote mengine yafike 14. Katika kila kipindi tutapata swali moja. Leo tunapata swali ambalo liko la kwanza na mnasaba wake uko katika aya za Ramadhan, nayo ni aya 183, aya 184 na aya 185. Swali lenyewe linapatikana katika aya 186. Mwenyezi Mungu pale anapotuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika aya hii baada ya kutoa amri, injunction, pamoja na kueleza uzuri na umuhimu wa amri zake, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Alafu anaeleza manufaa na makusudio mema ya Qur'ani pale Mwenyezi Mungu anaposema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, aya 185. Sasa aya 186 ndio swali la kwanza tunalolipata kwenye Qur'an, na lataka ufafanuzi kidogo, japokuwa umuhimu wake ni maelezo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu aya tatu, nazo ni habari ya kufunga na habari ya itikafu, nayo ni ibada nguzo katika ruknu za Kiislamu, katika nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo hapo tunaona katika aya tatu zilizotangulia kabla ya aya hii, kabla ya swali hili, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza amri yake, kufaradhisha kwake saumu, na hatuna shaka ya kuwa kufunga ni ibada nzito, na kufunga ni ibada ngumu, na kufunga ni ibada ya siri, malipo yake ni ya siri. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake, hakuna mtu mwenye hakika nani amefunga nani hakufunga. Mambo hayo ajua Mungu mwenyewe, ambapo ikiwa hakuna ushuhuda wa mtu kusema au kula mbele za watu, lakini ni ibada ya siri na hatuna shaka kwa kuwa ni ibada nzito. Lakini madamu ni faradhi, Lazima tuitekeleze. Kwa hivyo tunaona katika aya zinazozungumza mambo ya kufunga na vile vile aya za itikafu, nao pia ni jambo zito kukaa msikitini siku 10 za mwisho katika Ramadhani, pia ni mapendekezo, si faradhi, ni mapendekezo kwa atakayefuata, na Bwana Mtume alifanya na watu wanafanya mpaka leo, na ni jambo zuri. Lakini kufunga kwenyewe pia Mwenyezi Mungu ana baadhi ya ruhusa na baadhi ya takhfifu, kufanya mambo kwa wepesi. Kama mfano mtu anapokuwa safarini yapendekezwa asifunge, mtu anapokuwa mgonjwa yapendekeza asifunge, mtu anapokuwa mama anapokuwa ni mjamzito akiwa ana mimba haruhusiwi kufunga kwa sababu ya afya yake. Mwanamke anapokuwa katika ada ya mwezi haruhusiwi kufunga, na mambo mengine haya madogo madogo. Mtu akiwa ni mzee sana au ana maradhi makubwa ambayo hayatibiki, maradhi ambayo yanahitaji dawa kila leo, pia hafai kufunga. Sasa mambo yote haya yamewekewa vipimo na yamewekewa takhfif, kupunguziwa makali au kupunguziwa uzito. Sasa tunaona Allahu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika mambo baada ya kutoa ruhusa kwa mambo kama haya au kwa watu kama hawa, mwenye safari, mjamzito, mgonjwa, hata kama una upele. Moja katika maimamu jina lake anaitwa Al-Imam Muhammad ibn Sirin radhiallahu anhu, katika matabiin, alikuwa na jipu kubwa kwenye kidole chake cha gumba. Mmoja katika watoto wake au katika wanafunzi wake alitoka msikitini, alikuwa wamangojea kwa darasa, akawa amechelewa dhuhuri. Basi akaenda mpaka nyumbani. Kuingia nyumbani akamwona iwala, akamwambia kaifa ya imam, wala wewe bwana imamu wetu? Amwambia naam. Kwa nini? Amwambia markhus, nimekubaliwa na Mungu. Kwani una nini? Akamwonyesha ana jipu kubwa kwenye kidole cha gumba. Akamwambia kwani hiyo pia? Amwambia hey, Mungu anasema ugonjwa, na mimi najua mkono mzima waniuma kwa sababu ya jambo dogo kama hili, lakini madamu Mungu hakutaja aina ya maradhi, basi mimi nachukulia hili moja yao. Na huyo bwana alikuwa ni faqih, ni mtu mjuzi. Kwa hivyo tunaona hizi sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Sasa miongoni mwa rehma ya kupunguziwa mambo kama hayo kwa asiyeweza, faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atarudi kukamilisha siku alizopoteza katika Ramadhani baada ya Ramadhani, au wale ambao wengine wameruhusiwa kulipa vibaba vya kula kilo 2.5 kwa kila mtu, pia yawezekana. Kwa hivyo kuna concessions, alafu baada ya concessions kuna kitu kinaitwa permission, ruhusa kwa mtu kula. Yule wa kulipa atalipa na yule wa kulipa fidia atalipa fidia. Lakini sasa miongoni mwa msaada wa Mwenyezi Mungu baada ya kuonesha ruhusa na kusahilisha kufanya takhfif, pia Mwenyezi Mungu katika aya 186 kama wanavyosema mufassirin na kama vile hadithi ya Bwana Mtume ambao tutaieleza vile vile, kuonesha kwa kuwa katikati ya aya hizi Mungu ameweka msaada mkubwa zaidi, ndipo akaleta hii wa idha sa'alaka, wanapokuuliza ibadi anni fa inni qarib. Na hii kweli imezungumza kutokamana na swali lililokuja, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala ametumia as a general law, as a general rule, yani kanuni ya kikamili, wale walouliza na ambao hawajauliza. Mungu akasema wa idha sa'alaka ibadi anni. Ndio tunaona mufassirin wanasema la'allahum sa'alu, wangekuwa wameuliza. Watu walimuuliza ya Rasulullah, Mungu wetu yuko mbali, hata tumwite kwa sauti kubwa, au yuko karibu tuzungumze naye kwa polepole. Kwa hivyo hapa ndio tunaelezwa aqaribun rabbana fanunaji, Mungu wetu yuko karibu tumuite, am baidun fanunadi, au yuko mbali tupige kelele. Fajaat alaya, aya hii ikaja, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanapokuuliza viumbe wangu kwa kuwa Mola wetu yuko wapi, anni fa inni qarib, ibadi, waja wangu. Na Mungu anapotumia neno ibada au ibadi au ibadi au abdan, mja yoyote, basi huwa Mungu yuwamtukuza. Neno hili lina maana kubwa, lina utukufu kwenye Qur'ani. Kwa hivyo tunaona Allahu subhanahu wa ta'ala anajibu. Hili ni swali la kwanza, kufahamu kwa kuwa Mungu yuko karibu, na vile ibada ya saumu ni nzito, Na kwa watu wengi, na yataka subira, lakini vile vile Mwenyezi Mungu asema msaada wake uko karibu, minal muhsinina, kwa wale walowema, wale wenye kufunga. Ndio sababu Subhanahu wa Ta'ala amesema fa inni qarib, niko karibu sana. Falyastajibuli, kwa hivyo wanijibu, waliyuminubi, na vile vile wamwamini Mwenyezi Mungu. Tunapomwamini Mwenyezi Mungu na tunapomsikiliza Mwenyezi Mungu, basi tunaambiwa fiha isharat alistijaba li awamirillah wa nahahi tuzidu liman. Kwanza yaongeza imani, kwa kuwa mtu mwenye kufunga hujiona ni mwepesi. Alafu kama innahum la yatlubuna hajatahum min ahadin ghairi, kama kuonesha kwa kuwa hatuna haja ya mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allahum yarshudun, ili wapate uongofu. Warashid huwa alladhi kashafa at-tariqu sahih, yule mwenye kuongoka ni yule mtu aliona njia ya sawasawa, yule mwenye kufaulu duniani na akhera. Huwa alladhi arafa hadafahu, hapo ndio tutajua malengo ya saumu na tutajua utamu wa saumu na tutaona faida ya saumu. Saumu ni ibada nzito, yakataza mambo matatu: kutokula, kutokunwa, na jambo la tatu hisia za mwili, kutokutana na mke. Hiyo hayo mambo matatu. Lakini aya 188 imeongeza kwa kuashiria hata mali 188, na ni jambo ambalo tutaliona inshallah wakati wake ukifika. Lakini kwa sasa swali hili Mwenyezi Mungu yuwalijibu, haina haja ya kupiga kelele, kwani dua inataka sauti ndogo, hata kusoma kwenye Qur'an. Mtu akisoma kujisikiza mwenyewe jambo zuri, na mtu akiinua sauti kidogo ikiwa hakuna mtu pia ni jambo zuri, lakini mbele za watu si vizuri. Wala tajhar bi salatika, Mungu atuambia kwenye Qur'ani, unaposoma Qur'ani au katika swala usiinue sauti sana mpaka watu wakaudhika. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu pia inaonesha anapenda utulivu. Kwa hivyo hili ni swali la kwanza kwenye Qur'ani na limejibiwa aya 186, liko katikati ya aya za Qur'an ambazo zinazungumzia kuhusu Ramadhan. Jambo lingine hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa kwa kauli ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amejaalia aya hii baada ya aya tatu za saum, kwa sababu ni ibada nzito. Mwenyezi Mungu anasema Bwana Mtume, lisaimi inda fatrihi da'watun mustajaba, kwa sababu pale anapofuturu muumini yule mwenye kufunga, basi Bwana Mtume anasema dua yake inakubaliwa 100 kwa 100. Alafu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, haina pazia wala pingamizi. Mtu anaposwali ana dua ya kukubaliwa moja kwa moja, na ni vizuri. Na miongoni mwa masahaba waliokuwa wakipenda hadithi hii pamoja na aya hii ni Abdullah ibn Umar. Alikuwa ikiadhini tu, akishakula tende moja anajua dua ya kubaliwa na mbingu ziko wazi, basi akitukua familia yake, watoto na mkewe na watu wake walio karibu, wakikaa wakiomba Mungu, wakisoma dua kila baada ya magharibi kabla ya kuswali, ili kuonesha umuhimu wa dua hii. Na hii ni aya Mwenyezi Mungu anasisitiza ili kupunguza uzito wetu, kwa sababu ya Ramadhani ni ibada nzito, na vile vile maisha pia ni mazito, na dua hii inakwenda hata baada ya Ramadhani, na ni aya nyingi na maelezo kuhusu dua ni muhimu, na inshallah kesho panapo majaliwa tutaendelea na kueleza na kufafanua hii kuhusu mambo ya dua pamoja na aya hii inshallah. Leo tumesoma swali la kwanza katika Qur'ani kuhusu Mwenyezi Mungu anapoulizwa habari yake yeye kuwa yuko karibu au yuko mbali. Ni swali la kwanza katika maswali 14 ndani ya Qur'an. Na biidhnillahu ta'ala ni lazima tujue umuhimu wa dua na tujue maelezo ya Bwana Mtume kuhusu dua na tujue faida za dua. Dua, Bwana Mtume anasema mukhul ibada, bongo la ibada. Mwenye kuswali na asoomba dua, mwenye kuswali na asoomba Mungu, mwenye kuswali na ambaye hana haja ya kutaka kitu kwa Mungu haja swali. Alafu unaambiwa ad-dua huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Bila dua hakuna ibada. Swala bila dua haina nguvu wala haifai. Hali kadhalika kabla ya kusoma Qur'ani, baada ya kusoma Qur'ani, wakati mtu anafuturu asubuhi mapema mtu kabla ya kuswali ni dharura pia Aombe dua na aina za dua inshallah kesho tutazipata kidogo kwa muda wa siku mbili tatu. Tutaeleza umuhimu wa dua na tutaeleza dua mbili tatu zilizo muhimu katika maisha yetu ili tupate jua umuhimu wake, kwa sababu hii ni aya ya kwanza swali, alafu kuna aya zaidi ya 80 zinazungumza umuhimu wa dua na aina za dua ambazo ni dharura sisi kama Waislamu kukumbushana na kusisitizana na kufundishana ili tupate kufahamu, tuwe pahali ambapo Mwenyezi Mungu atutakia. Kwa hivyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha kuwa uzuri wa kumwomba ni sauti ndogo, na kumwomba tumwombe polepole, na vile vile tusiinue sauti, kwa sababu kuinua sauti inaudhi watu na inamuudhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda jambo lenye utulivu. Na jambo lingine, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anapendekeza sana sisi tumuombe, kwa sababu Mungu hakatai kuombwa, bali Mungu hachoki kuombwa na Mungu hakatai anapoombwa. Haya ni baadhi ya umuhimu ya maelezo. Insha Allah pia kesho tutaendelea tupate maelezo ya dua pamoja na maelezo ya umuhimu wa dua, alafu inshallah tutashika maswali mengine 13 yaliyobakia polepole. Kila kipindi tutakuwa na swali moja, maswali Mwenyezi Mungu anapouliza, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil yatama, yasalunaka anil jibal, yasalunaka anis saati ayyana mursaha. Maswali yote inshallah tutakwenda polepole moja moja mpaka tuyapate, na kutokamana na hapo ndio tutapata vikao vya sharia, ndio tutajua urathi, ndio tutajua mambo ya ndoa, ndio tutajua biashara, ndio tutajua dini yetu, ndio tutafahamu ya kuwa dunia ni nyepesi na si nzito, na tutaweza kujitegemea kuliko kwenda kuuliza watu. Ni muhimu tujue Qur'ani mwangaza wake, na tujue Qur'ani na elimu yake, na tujue Qur'ani na manufaa yake insha Allah. Wajazakum Allahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.